Apindue roho. Unajua hivyo? Kwa hey, nakwambia
Sasa wewe unasema kwamba unamdhalilisha Yesu wa Tongaren.
eh?
Yesu wa Tongaren Yohana. Yohana alikuwa anasema yeye ndio Jehova. Sasa wewe pia umekuwa Jehova.
Mimi nakwambia ni maesi kodi. Ai, si alisema kivyake.
Yeye alisema yeye ni Mungu.
Kwani mtu hawezi kujitetea kwa ujinga wake?
Sasa pia wewe unajitetea labda.
Najitetea labda nini? Maneno naongea, tafuta pastor, hata enda na hii kitabu. Uende umuulize hii kitabu iko na hii kitabu iko. Ninafuata yaliyoelezewa na Yesu.
Sasa wajua mimi ndio sababu nauliza, nataka uniambie mbona nikuamini wewe na nisimwamini Jehova Wanyonyi.
Oh, hamini tu sisi wote basi. Hata Yesu atuangareni hamini wote. Kwa sababu wewe unakatalia wenye maovu waongo. Yaani dunia hii uongo ni unatumwa hivi. Uone ukamilifu wangu mpaka ulase macho huko. Mbona hukutosheka nao ukakuja? Hiyo ni swali tena properly.
Nimekuja tu kukuuliza maswali.
Bas, I'm reasoning capacity. That's why I called you the wisest, waheshimiwa mawakili. Nitoke kwa hii wajinga mniinue. Na nyinyi mnaangalia kwa watu waongo. Escort inatanganya, ilikuwa inatutanganya. Tunatoka hata na blanketi mbio Chimanyiro huko. Sinaisha safari kufika, ilikuwa escort. Jamani. Na wewe uweze kukaa kama hivyo. Si nilikwambia tu mfano mzuri. Hao ni escort wa kuharibu watu. Shetani iko ndani yake anapoteza watu na uchanja. Shetani ndiye alitanganya ulimwengu. Ibilisi ndiye aliyetanganya ulimwengu. Kweli inaonekana Ibilisi. Hey, bwana watu wanamsikia baba. Na lakini enda moja kwa moja hii kadepa ikwishe, hii entrance mtaona. Aki. Niingie tu hapa nifanye kazi zangu na mlete video muangaze. Utanilinganisha nao hata saa hii haustahili. Chungulia, wanalala. Wanajifungia kwa nyumba. Si nilikwambia mimi nilikuja kama mwisho wa dunia. Unajua ni wangapi nimeumba wapya kupitia kwa hiyo jahanamu? Unaweza kuwajua wenye watakuwa kwa dunia, wenye wanapingana wakichefuna, mimi nawafunika chini, chache itokae kwa mbingu iwachome, wakilia wakisaka meno, hakuna kufa tena. Laana hiyo. Na hiyo mbingu hiyo ukiwa kwa ndani, hata kama umechenga kwa mlima, utachikuta kwa mto. Mto ndio ina huyo hapa. Ukiangalia kwa milima unaona tu manyunyu manyunyu imezingira milima, kwa sababu hiyo milima ndio milima usionazo dunia hizi ndio mikusa pingu. Unasikia?
Milima ndio miguu za mbingu.
Niliumbiwa hapa. Usione hivi na ufikirie tu utukufu wote huko huko. Mimi nilifuata Kristo kukaa na yeye kwa mchana wake.
Wewe na Kristo nani alifuata nani?
Mimi nilifuata, nilimtangulisha nikasema, nenda umulike mali niliyoumba. Hiyo ni taa. Hii jua hii ni taa ya kumulika mali yote. Saa hii kuna pahali usiku, na ikifika huko tena inamulika usiku. Huko penye inakuwa usiku huko ni wakati pahali wanaweka chafu.
Sasa
Sababu serikali inatawala usiku kweli?
ngoja nikuulize.
Serikali inatawala usiku saa ngapi?
Inatawala usiku na mchana.
Wakipata kwa barabara, mbona wanakuweka kwa kuruhusu ati uende?
Sasa kuna sehemu ambazo yani watu wanafanya kazi usiku na mchana. Sasa mbona wanasema kwamba hakuna mahali serikali inalala, serikali inapanga anga kila wakati.
Oh, sehemu zingine. Nimeona wengi wahalifu wanadumu usiku bwana.
Ngoja nikuulize swali. Sasa hizi rasta zako zina miaka mingapi?
Tangu 2016.
Mbona uliamua kufuga hizi rasta?
Si ndio nguvu ya imani?
Ukiwa na rasta ndio nguvu ya imani.
Hey.
Okay.
Nguvu za imani.
Na ukasema ya kwamba hakuna maombi hapa kwako nyumbani.
Hakuna maombi.
Sababu kubwa ya wewe kukataa maombi ni nini?
Wewe unaombanga? Unaomba wewe? Unaomba mimi? Kama sio mimi unaomba shetani aliye motoni. Si ndio? Ukweli mbana kuchiwa vile hivi.
Kama mimi naomba na kwamba wewe.
Kama sio mimi yule yuko motoni. Hiyo ni wazi. Hata manabii walicha kuchako hapo. Walishangaa.
Walikuwa wameenda wanafika kwa ile nyumba ya juu, wanarudi, bwana wewe ni mtu kweli? Jamaa ametawala ng'ombe imenona kweli, imeandikwa orukayawa, yani unafuka yenye unachunga, amelisha yani
Unajua? Mbona ukatoka mbinguni ukatua hapa tu Kenya au Kuluyani?
huku.
Mbona huku Uluyani huku kwa Waluya? Mbona si kwingine? Mbona Kenya? Mbona si sehemu nyingine ulimwenguni?
Kwa nini hivyo? Ulikuwa umeandika hivyo?
Sasa nauliza wewe, mbona ulikuja hapa tu?
Ulikuwa unataka niende wapi?
Si kwani kumeandikwa tu lazima ukuje hapa?
Na wewe ulikuwa ulikuwa unatarajia nianguke wapi ndio nikakuja hapa?
Kama wewe ni Mungu wa ulimwengu wote, mbona ukakuja hapa?
Hiyo ni swali.
Sasa si ndio hapo sasa mimi ndo nashangaa kwa sababu vitu vingine mtu anaweza sema kwamba ni vya kujiwekelea tu.
Unashangaa namna gani umbo lenu lako la huyu aliyeumba wewe hako ni roho, lakini huyu umbo lake linaweza kupeleka nikwambie ni hapa. Kwa hivyo ningeanguka wapi? Sivyo wapi?
Sasa wewe ni Mungu wa Kenya, wewe ni Mungu wa Waluya.
Ya, ni wa Kenya nini? Niliangukia Kenya kama nyumba yangu. Kenya ni kama nyumba yangu ukifuata mataifa. Ya.
Alafu baadaye utaenda wapi?
Eh?
Ukishatoka Kenya unaenda wapi?
Si nilikwambia kwamba kila taifa inastahili ni kuwemo na mradi wangu wa usafi wa kimataifa.
So unaenda kiroho.
Kila taifa. Kwa hivyo mimi ni kama Mungu wa kimataifa ama mshauri wa kimataifa ama mtumishi mfanyikazi wa kimataifa.
Wewe unaenda kiroho huko.
Yapasa ulimwengu mzima.
Ndio nauliza umeenda mataifa mangapi? Umeenda mataifa mangapi wewe?
Lakini unanisumbua. Mimi nakwambia nyinyi ndio wa kuanzisha. Nimefunuliwa na changamoto na nyinyi ndio mnaanza. Sasa mnaniambia
Sasa si ndio nasema sasa ndio maana yake nasema wewe ni Mungu tu wa hapa Shimanyiro.
si nyinyi ndio malaika ambaye mnaweza kusema ni survive.
Mimi si malaika.
Kila kitu kina mwanzo.
Mimi si malaika wako.
We si malaika?
No. Si malaika wako.
Hao ndio malaika.
Mimi sijui wewe ndio unajua malaika wako lakini si mimi.
Walisema ile nyama ingine inakuanga ng'ombe hapa ngumu nyeupe atilia usikulenge, utakuwa wa kusikia, utakuwa unapingana. Sasa mimi sipingani na mwanadamu. Mimi nilikuambia mwanadamu akipinga tu sana na changamoto liende, hii kichwa kutokufunikiwa pahali, mimi ndio mwisho wa dunia, mimi ndio tashukisha hii mbingu. Papa, kuna neno Mungu, kuna Mungu Papa ndio mimi, kuna Mungu Mwana Kristo, si ndio? Kuna Holy Spirit aliyekuumba. Yesu ni wataa, yeye ndiye mchungaji.
Mungu ndiye aliniumba mimi.
Yesu ni mchungaji, si ndio? Yeye ni mchungaji, si ndio? Na mimi ni mkulima. Papa muumbaji ndio mkulima, na Roho Mtakatifu ndio mtumishi kubwa, the great servant of me, for me, great servant, the Holy Spirit.
In total uko na malaika wangapi wewe?
Huh?
In total uko na malaika wangapi?
Nimeumba wengi sana, siwezi kuambia, ni mingi na lakini malaika wale umesikia ni mbili.
Hauna hesabu.
Mwana wa ufalme Holy Spirit. Mwana wa ufalme ni mchungaji Yesu. Hii taa anawachunga, anashinda hata nyinyi malaika. Usiku ikifika ndio ujue. Hey.
Sasa kwa si kwa ubaya, lakini ngoja nikuulize. Sasa unajua umesema ya kwamba unavuta sigara na unavuta bangi. Watu wengi wanaweza sema ya kwamba labda pengine hiyo bangi ambayo umevuta ndio inaongea.
Uniletee mtu wa pangi mwingine aongee kama mimi, hapo tutakuwa tumemaliza, ama sio? Ni mimi mwenyewe ndio ninavuta tu. Leta mtu wa pangi aongee kama mimi na aishi kama mimi, maisha hapa live aishi kama mimi. Wacha kunipinga. Hey, si nilikwambia yako hapa, si nilikwambia yako tu hapa chuchu kwamba ile akani limeandika kwa Warumi 14 kuanzia mwanzo mpaka 3, mwenye imani ula kila kitu kwa sababu Mungu amemkubali.
No, nakuuliza tu maswali, sikupinge.
Na ikiwa mimi ndio Mungu mwenyewe nisikule, wenye imani wakule tu.
Ishara ipi ama ishara zipi zinaonyesha kwamba wewe ndio Mungu?
Nilikwambia saa ngapi hapa? Nimekwambia
Haujaniambia hata kitu. Sijui hata ni kitu gani inaonyesha kwamba.
kipepesi, sikwambia nyuki
Sasa kipeposi wewe mwenyewe, hizo ni vitu vyako tu mwenyewe kitu.
yangu tu.
Fanya muujiza hapa nijue kwamba wewe ni.
Miujiza ya nini gani?
Fanya muujiza nijue, sababu Mungu wetu ni Mungu wa miujiza.
Oh, ulitumwa kunipinga. Ulitumwa kunipinga. Unajua mtu akisimama kwa ukweli hataki ujinga.
Mhm.
Mimi niliwacha ujinga wa raia nikakuja kwa mawakili. Na nikajua eneo la mawakili hupatikana katika kampuni ya serikali ya utawala wa kitaifa. Sasa wewe ukichikana uende kwa wajinga kunipinga pinga. Sasa ninaweza kufanya kusema dunia imekataa mfunikwe. Cheza na mtu mwingine sio mimi. Hapo live. Angalia maisha yangu hapa live. Angalia maisha. Nimeandika. Si ni kona nne. Hii nyota iko kona ngapi?